Nianze kukubariki kwenye mstari wa 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37, Mwanzo 37 mstari wa 8 unasema, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota ndoto tena, akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo. Mwisho wa kunukuu. Ndoto ya kwanza hawakumuelewa kwamba kuna taa, kuna nuru inaenda kuwaka kwa Yusufu. Tulisoma kitabu kile cha Mathayo, nafikiri akawa anasema wengi huikimbia nuru kwa sababu nuru inaangaza, inamulika maovu yao, lakini wale wasioipenda nuru huipenda giza, na kasumba ya nuru ni kuwakemea. Huu mstari wa 8 katika 37 Mwanzo, utaona kuna namna fulani ya malumbano na maumivu kwa mtu ambaye anakwenda kuinuka, mtu ambaye anakwenda kupokea baraka za Mungu. Kuna vita, kuna chuki, kuna husuda, kuna namna ya kutafutwa, kuuawa bila sababu. Nyota inapoanza kuwaka, kisikia mtu anafika kiwango cha kuonekana, ujue chini kuna mauti nyingi zimemkosakosa. Huu mstari wa 8 unaona pana namna fulani anawakilisha, lakini wao wanamuuliza maswali mawili. Wanamuuliza maswali mawili. Ukisoma pale, yale maswali mawili yote Yusufu hakuyajibu. Kwa nini alinyamaza? Hakuwa na jibu la kibinadamu, kwa sababu ni Mungu alikuwa amesema naye. Ndoto amepewa yeye, ameipeleka kwao, kama Habakuki anavyoambiwa na Mungu kwamba ndoto hiyo iandike ili kila isomaye apate kuisoma kama nini. Bwana asifiwe sana. Ndoto ameipokea, lakini inahusu nini? Inahusu kumuinua, inahusu kuwasha nyota yake iliyokuwa imezimika. Ni timu ya familia, wako wengi, lakini baba anajaribu kupambanua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa na nina agano. Leo hata mimi naweza nikarudi kusujudia. Mwambie jirani yako, Mungu ni Mungu wa nyakati. Pengine hajakufikia, lakini ni Mungu wa wakati. Wameshuhudia watu 6, lakini mimi naiona miujiza kwa watu 400. Sema haleluya. Mwambie tena, Mungu ni Mungu wa nyakati. Mzee anasema mimi na mama yako pamoja na ndugu zako tutaweza kuja kukusujudia. Kijana hakujibu. Mstari wa 9 anasema akaota tena. Haleluya. Leo ninajua kuna watu mmepingwa kwenye eneo la uchumi.
Umepingwa kwenye afya, umepingwa kwenye mahusiano, umepingwa kwenye ajira, huna kazi yoyote ya maana, umepingwa kwenye biashara, unajaribu kuanza hiki kinaharibika, unafanya na kingine kinaharibika, umepingwa eneo fulani. Lakini mwambie jirani yako, leo tunaye Mungu wa tena. Sema haleluya. Biblia inasema akaota tena ndoto nyingine tofauti na iliyokuwa ya kwanza. Wamepinga ndoto ya kwanza, lakini ya pili yenye kusudi kubwa la Bwana haitapingwa kwa sababu inashuka na nguvu za Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema akaota jua na mwezi na nyota. Jua, mwezi na nyota. Wapinge tena. Haleluya. Hawa unaoona mbele yako wanaweka partition juu ya wewe na jambo jema, wana mwisho wao, kuna tena na tena na tena. Na leo taa yako tunaiwasha tena. Nasema tunawasha taa yako tena. Tunainua huduma yako tena. Tunainua nyota yako tena. Maisha yako yanainuka tena. Watazuia ndoto, lakini hawatazuia mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Sema tena tena tena. Biblia inasema Yusufu akaenda akaota ndoto tena. Kwa nini aliota tena? Baba aliyekuwa anajaribu kusikiliza sauti za ndugu wengine na yeye anataka kuzuia, Biblia inasema akalihifadhi lile neno moyoni mwake. Alijua haya ndiyo majira ya huyu kijana, haya ndiyo majira. Na hii lazima hata kwa sisi watumishi tuwe makini. Mungu anapoanza kumuinua mtu mwingine, labda alikuwa shemasi, labda alikuwa anaonekana kwenye kiwango fulani, hajajua kusoma vizuri Biblia, lakini Mungu amemuita kwenye wito huu. Akianza kuinuka, msitengeneze vita naye, usitengeneze vizuizi naye. Biblia inasema Yakobo akalihifadhi neno lile moyoni. Alipolihifadhi ndipo kijana akasema, jamani, juzi hamkunielewa, lakini nimekuja tena, nimeota ndoto tena, na ndoto nilionayo tena ni hii, nimeonyeshwa jua na mwezi na nyota. Manake nitakuwa viwango vya kimataifa, nitajulikana duniani kote. Hata kama familia hamtanielewa, lakini Kenya watanielewa. Hata kama Tanzania hamtanielewa, lakini Afrika Kusini watanielewa. Hata kama ofisini hapa hamtanielewa, lakini kuna kampuni mpya inakuja itanielewa. Inua mikono, sema nitaeleweka tena, nitawashiwa taa yangu tena, ile nyota itainuka tena. Nataka nikwambie kitu, kuna vitu vinaweza kuharibika. Sema amina. Ukamuona ibilisi kwa 100%, lakini wakati vitu vinaharibika, muangalie Mungu kwenye kiwango kingine. Ninasema Mungu muangalie kwenye kiwango kingine. Jambo linaloharibika hapa, wewe tupa macho yako mbele zaidi. Kuna kitu Bwana anaenda kukifanya katika jina la Yesu. Sijaona watu wakiinua mikono yao wakisema aanze sasa kufanya kwangu, aanze sasa kufanya kwenye himaya yangu, aanze sasa kufanya kwenye uzao wangu. Sema tena tena tena, ninawasha nyota yako tena. Ni kweli walikuwa hawakuelewi, lakini sasa hii nyota yako naiwasha tena. Kwa jina la Yesu ipokee hiyo nuru tena. Nasema ipokee hiyo neema tena. Kama walikudharau ipokee tena. Aliyekuwa anauza kidogo sasa apokee tena. Maana yake anavuka viwango kwenda kwenye lita 7, anamaliza kabla ya saa 5 tena. Ni kwa sababu nyota yake imewaka tena, ni kwa sababu uchumi wake unainuka tena. Sema tena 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 tena, huyu ni Mungu wa tena. Wamezuia umeota tena, wamekataa unaota tena, wanasema unaota tena, wanabishana unaota tena, wanatafuta kukuua unaota tena. Inua nyota yako, sema ninainuka tena. Sema tena tena tena, maisha yangu yanainuka tena, uchumi wangu utainuka tena. Inua mikono hiyo, nyota yako iwake tena. Sema tena, sema tena, kwenye biashara tena, kwenye afya tena, kwenye kazi tena.
Kwenye mahusiano tena, kwenye ndoa tena, kwenye majukumu tena. Sema tena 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 tena. Umasikini bye bye, sema tena kwenye utajiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati, anasema utainuka tena. Sema haleluya. Ukisoma Ayubu 22 mstari wa 29, anasema japo watakuangusha utasema kuna kuinuka tena. Haleluya. Lakini Bartimayo wamemnyamazisha akiwa kipofu asipige kelele. Biblia inasema akapaza sauti tena, akapaza kwa nguvu zaidi tena. Sema haleluya. Wanaokuzuia kwenda madhabahuni waambie sasa ninaenda tena, kwa sababu sasa ndio kuna muujiza wangu. Anayekudhulumu haki yako akifuata mambo ya familia yao, mwambie ninainukia hapa hapa kwenye mji huu tena. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Angalizo tu kitabu kile cha Isaya sura ile ya 47. Ninataka nipingane na jambo fulani kwenye maisha yako ili nyota hii au taa yako au mwanga wako ukawake daima. Sema haleluya. Sema haleluya. Nataka Mungu akabadilishe mfumo wa maisha yako. Mungu akabadilishe mfumo wa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo kwa sababu umeamini madhabahu hii ili ikafanye jambo tena. Umefilisika lakini utainuka tena. Umepoteza haki lakini utainuka tena. Nasema utainuka tena. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa tena. Japo watakuangusha utasema kuna kuinuka tena. Kitabu hiki cha Isaya ile sura ya 47 na mstari wake nimeubarikiwa sana nao ni wa 13. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Nataka nikuweke tu kwenye angalizo kwamba kuna vitu havikufai kufanya. Mstari huu wa 13 nilikuwa najaribu kusoma kwa makini kidogo, nikawa najaribu kuona. Biblia inasema umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Mstari wa 14 anasema tazama, watakuwa kama mabua makavu motoni, anasema utawateketeza, hawatajiokoa na nguvu za mwili wa moto. Hautakuwa kaa la kuokota moto, wala moto wa kukaa karibu nao. Hawa ni wale ambao wamekuwa wanajisukuma sukuma kwa waganga wa kienyeji. Lakini mstari wa 15 anasema ndivyo yatakavyokuwa mambo hayo uliojitaabisha nayo, wale waliofanya biashara nawe tangu ujana wako watatangatanga mbali nawe. Unanisikia dada wewe ambaye rafiki alikuwa anaagiza mganga? Anasema wale waliofanya biashara nawe watatangatanga kwa sababu ya kuziamini zile nyota na zile nini hizo nini wanaita. Bwana asifiwe sana. Anasema ndivyo yatakavyokuwa mambo hayo uliojitaabisha nayo, wale waliofanya biashara nawe tangu ujana wako watatangatanga mbali nawe, kila mtu akienda zake, hapatakuwa na mtu wa kuokoa. Mwisho wa kunukuu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inazuia kafara. Ametaja neno falaki. Falaki ni uhaini wa kiganga. Ni vitu ambavyo havitakiwi. Ukishamwamini Mungu, muamini Mungu atafanya. Niliwaambia siku moja nilikuwa nachimba madini, tukawa tumeambiwa na mtu kwamba kuna mganga sana, yeye anaelekeza watu wakienda wanatajirika, wakienda wanatajirika. Enzi miaka hiyo sijamjua Mungu, nikiwa kijana kabisa mdogo mdogo. Tukaenda na rafiki yangu yule mganga akatuelekeza, bwana, pale dhahabu zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana dhahabu pale. Lakini sasa muache kuchimba kuelekea hivi. Sisi tukamuuliza umepajuaje? Akasema nyie si mnachimba upande huu. Sasa muache upande huo, mwanze kuelekea upande mwingine.
Lakini kabla hamjaanza kuchimba, kanileteeni 1, 2, 3. Tukaenda, tukapambana, tukatafuta hicho kiasi cha pesa alichopata. Siku tunakamilisha, mwenzangu akasema, mimi sina nauli, wewe niwakilishe kwa sababu maelekezo ndio haya umeyabeba. Bwana asifiwe. Wakati dada anatoa ushuhuda nilikuwa nasikiliza tu. Nilikuwa namsikiliza kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Nikaenda. Ni mbali, unasafiri kwa basi karibu usiku kucha. Nafika lile eneo nakuta watu ni wengi, nikajua wateja wameongezeka. Nina mzigo wangu nilioagizwa ile pesa. Nasogea pale, naona wenyeji wako kwenye majonzi. Namuuliza mmoja, anasema mganga yule amekufa. Nikasema na yeye amekufa. Na yeye amekufa. Wakati anatuagiza hiki kiasi hakujua kama atakufa. Tangu hapo nikavunjika moyo. Nikaona kama mtu anakuwa na mamlaka ya kukuelekeza eti vitu visivyoonekana viliko, alafu unabeba sadaka, siku hiyo una sadaka, badala angeisubiri kwanza aipokee alafu ndio afe. Ametumia hata pesa zetu. Kumbe hakuwa na ufahamu wote wa juu ya mauti. Tangu hapo nikasema shetani maisha yangu yote hataniona. Pigia Yesu makofi. Anasema hawa wote ulioenda nao kwenye falaki ukafanya nao biashara hautawaona, maana wao wataishi kutangatanga maisha yao yote, lakini wewe uliyemfuata Jehova atakuinua. Inua mkono, sema nitabarikiwa na nitainuliwa katika jina la Yesu. Nikusomee tu Methali sura ya 18 nimalize hapo. Nataka nikuelekeze vitu vichache tu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa watu. Usiogope kumfata Mungu hata kama kuna vipingamizi. Kuna neema kubwa sana unapomwamini Mungu. Leo maisha tulionayo hayana alama yoyote ya kiganga wala nini, ila ni jina la Yesu peke yake. Sura ya 4 kitabu cha Methali, kama unanielewa hapo, sura ya 4, lakini ni nukuu tu mstari mmoja wa 18 nikuonyeshe vile ambavyo mambo mazuri yataanza kutembea kwako. Anasema bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Pigia Yesu makofi. Anasema bali njia ya wenye haki ni kama nuru ikizidi kung'aa, ikizidi kung'aa, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Yaani ni jua kali, lakini wewe kuna nuru yako ndani itakuwa inawaka, inaonekana ni zaidi ya jua. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, leo nyota yangu inang'aa. Mwambie leo nyota yangu inang'aa. Mwambie leo nyota yangu inang'aa. Umtazami usoni, mwambie inang'aa. Kwa sababu watu kama huyu aliye pembeni yako ndio watakao kuona umefanikiwa maelfu na maelfu. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Bwana asifiwe sana. Maisha yako lazima yabadilike. Sema amen. Nakueleza huku tunakoelekea kuna watu maisha yatakuwa yanazidi kuwa magumu, wanaoendaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini wewe kuna jambo la baraka litakuwa linabadilika. Kadri watu wanavolia, wewe ndivyo utakavyokuwa unacheka. Kadri watu wanavyougua, wewe ndio utakavyokuwa unazidi kupata afya njema. Kwa nini? Kwa sababu umejiconnect kwenye madhabahu yenye nguvu halisi za Mungu. Sema haleluya. Nasema tena haleluya. Maana mwenye haki, Biblia inasema, huokolewa katika dhiki, na mtu muovu ataingia badala yako. Huu ni wakati wako wewe mwenye haki, na mimi nasema pokea hiyo haki ya kuokolewa kwenye dhiki, taa yako itakapokuwa imeng'aa leo mchana wa leo. Inua mikono, sema Bwana Yesu, taa yangu itang'aa sasa. Leo hii kiti nilichokalia, nuru yangu ing'ae na maisha yangu yabadilike, uchumi wangu ubadilike, afya yangu ibadilike, kazi yangu ibadilike. Badilisha vitu kwenye ulimwengu wa roho. Sema kazi yangu ibadilike, wito wangu, huduma yangu ibadilike, Hata ile biashara ibadilike. Sema haleluya. Sema haleluya. Tulia kwenye kiti chako. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Nataka maisha yako yawe na mabadiliko, kwa sababu sauti unayoisikia ndio inayobadilisha mfumo wa maisha yako ndani. Inawezekana kuna sehemu umekandamizwa na hujui nani amekukandamiza. Kila ukitaka kutoka kuna vitu haviendi. Sema amina. Sisi hatuwezi kuja kukuwekea mikono. Kwa nini waliokuwa wanashuhudia wanasema anaongeaga simple? Ni ile uhakika wa ile taarifa Mungu anayokuwa amenipa juu ya jambo lako. Wewe unaweza ukaje unaliona ni gumu, lakini unapoingia tu Mungu ananiambia huyu tunamaliza biashara yake. Kwa hiyo sihitaji kusweti kwa ajili ya mambo yanayowezekana. Sihitaji kutoka jasho kwa ajili ya vitu vinavyofanya nini? Vinavyowezekana. Sema amina. Na zaidi zaidi Bwana akatupe fedha wanaume. Sema Mungu wa wanaume tubariki tena zaidi. Unajua lazima wanaume tumtafute Mungu sana. Kwa nini? Mwanaume hapendeki kwenye engo yoyote. Huwa inapendwa pesa yake. Na wengine mtaani wanakuambia mwanaume asiye na hela anapendwa na mama yake, na mama yake hampendi kama hana kitu. Ukiona mama anakupenda ni kwa sababu unapiga hodi alafu unafungua wallet. Mwanaume maisha yake hawezi kupendwa. Na sijui Mungu amefanya nini pale. Mwanaume kinachopendwa siku zote pesa yake. Umeme unaitaka pesa ya mwanaume. Mke anataka pesa ya mwanaume. Vazi inaitaka pesa ya mwanaume. Ajira yenyewe kuingia inaitaka pesa ya mwanaume. Kila kitu ili kije mbele ya mwanaume kinaletwa na pesa. Na Mungu akawabariki sana wanaume. Serious. Kwa sababu mwanaume hana kinachompenda. Sijui wewe labda uko tofauti na sisi wengine. Chakula cha ndani kinataka pesa ya nani? Hata mavazi anayovaa mwenyewe anataka pesa yake tu. Mke anataka pesa yake tu. Watoto wanataka pesa yake tu. Chochote, ardhi, hata nyumba unayoishi, serikali inataka pesa yako tu. Mwanaume, yaani hakuna unachoweza kujivunia. Utajitiatia moyo, utapita vichochoro hivi, utaruka mtaa wa pili, lakini kinachotakiwa kwako ni pesa tu, pesa tu. Kwa mwanaume ni pesa tu. Na ukikuta huna pesa, sasa ndio balaa kubwa kuliko yote duniani. Bwana asifiwe. Mizozo yote, mitafaruku yote unayoiona, kinachotakiwa kwako ni pesa tu. Na hii unashangaa, kila eneo ukienda wanawake ni wengi kuliko wanaume. Nenda kwenye sherehe, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Nenda sijui kwenye nini, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanaume ni wengi gerezani tu pamoja na nini, na hospitalini. Huko ndio wengi. Lakini kwenye mazingira mengine, kila tukio, sasa hivi hata likitokea tukio pale, ukifika wanawake ni wengi kuliko wanaume. Nenda sehemu fulani ni wengi kuliko wanaume. Sasa nenda gerezani. Ndio utawakuta wanaume wengi kuliko wanawake. Nenda hodini, utakuta wako pale wengi kuliko wanaume, kuliko wanawake. Ah, Mungu wa wanaume, Mungu wa wanaume, Mungu wa wanaume atusaidie leo. Sema haleluya. Sema haleluya. Na hii ndio unakuta imetutia jeuri. Mwanaume mwingine anaweza akakwambia kama sisi Usukumani, mimi mwanamke hawezi kunicontrol na nini na nini. Lakini usiku ukiingia akakwambia kazime taa, unaruka kama John Cena. Maanake kuna jambo umemisi hapo. Sema amina. Kuna jambo umemisi. Huku maeneo mengine yote tabu. Lakini nenda baba kazime taa, anaruka kama John Cena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini taa yako ikiwaka mchana wa leo, Bwana ataivuta milango ya fedha yote ielekee kwako. Mungu ataleta milango ya fedha yote ingie kwako. Inua mikono, sema tangu leo fedha zikahamie kwenye maisha yangu, familia yangu ikawe mfano wa kuigwa. Sema haleluya. Sisi ni sauti tu sasa hivi, tunapokea tu hii sauti. Bwana atutie nguvu. Sema amina.
Sauti tu. Mambo mengi Mungu amefanya vitu vingi kwa sauti. Hata kuisikia injili ukaja leo ukapokea ushuhuda, ilikuwa ni sauti tu. Sisi hatuhitaji nyundo, hatuhitaji sijui sululu, hatuhitaji sijui kitu gani. Sisi tunahitaji sauti. Ukisikia sauti inabadilisha mfumo wa maisha. Na ukiamini sauti kwamba leo umaskini unakwenda mbali, unaipokea hiyo sauti kwamba mimi fulani umaskini wangu unakwenda mbali, na tangu hapo unaanza kuona kuna kitu kinabadilika. Ukisikia sauti kwamba hautakufa kabla ya wakati, utaishi mpaka uzee mwema, unadaka hiyo sauti, unaanza kuiweka ndani, unatembea ukijua sitakufa mapema. Hata ikitokea ajali, kuna sauti ndani ya kinabii inapinga wewe kufa mapema. Hata kama unaona kuna ajali zinatokea na wewe unapita pale pale, lakini kuna sauti inasema hautakufa kwa ajali kama wao. Maana ile sauti inaweza kumshika ibilisi ikamtupa mbali. Kuna sauti moja ya nyikani ilimwambia yule adui, ikasema, wewe, sisi hatuishi tu kwa mkate, sisi tunaishi kwa sauti ya neno la Bwana. Hatuwezi kushiba mkate peke yake. Hiyo sauti ndiyo inayosema mnaninyima cheo, lakini madhabahu inasema nenda ukawe kichwa kwenye hiyo ofisi. Unapoingia kwenye hiyo ofisi, unaingia na ile sauti. Ile sauti inakwambia hiki cheo ni cha kwako. Yule pale anatoka wiki hii kwa sababu yeye hajaisikia sauti. Yule pale anaondoka siku mbili kwa sababu yeye hajaisikia sauti. Na hii sauti naituma kwako kanisa, kwamba kuanzia leo wewe ni special kwenye eneo fulani. Wewe utamiliki fedha, wewe utafanya mambo makubwa. Wote waliokudharau wataona kwenye ile ofisi wewe ni kichwa cha ile ofisi. Inua mikono, sema hiyo ofisi, sema hiyo ofisi, mimi ndio nitapokea pale, mimi ndio nitapokea hiyo nafasi, maana hiyo ofisi inakusubiri wewe, hiyo kazi. Kuna watu mmetishwa na madaktari na kuna wengine mmeambiwa kuna operation, maana huo mshipa umekaa sehemu mbaya. Mimi ninasema hivi, huo uvimbe utayeyuka wenyewe hata kabla madaktari hawajakusogelea, na hiyo kisu haitapita kwenye mwili wako, kwa sababu ninakumbuka agano fulani ya kwamba wewe hautakufa wala hautachinjwa. Wacha zichinjwe kuku, iwe ni furaha kwa mboga, lakini kisu kisipite kwako. Inua mikono, sema haleluya. Wewe unahitaji sauti tu, na mimi hii sauti inasema hivi, nyota yako sasa ikang'ae, watu sasa wakauone utukufu wa Bwana. Yule Yesu aliyekuwa nuru, tangu sasa ataingia ndani yako, atakuwa nuru na mwangaza wa maisha yako. Kila ulichokuwa unatafuta ukioni, watu wakakwambia hautaolewa, ninaleta kwako sauti ya kinabii, ninasema utaolewa na sehemu itakuwa ni amani, kwamba wewe hautaoa. Mimi nasema naiona ndoa yako tena, umependeza hiyo suti na huo ukumbi umeshereheshwa. Ninaona vitu vizuri kwako katika jina la Yesu Kristo. Wacha mtaani waone uko single, waone uko single mother, na mwingine waone sijui single nani, lakini mimi ninaona double double. Pokea hiyo sauti ya double, ukawe ndio unabii wa kazi yako. Pokea hiyo sauti. Unahitaji kuwa star, unahitaji kuwa nyota ya familia, uwe nyota ya kimataifa. Isaya amesema na utukufu wako utaonekana kwa mataifa mengi. Watu watakuona China, watu watakuona Uturuki, watu watakuona Thailand. Kuna mambo yako yataanza kusambaa. Hata kama unauza karanga, sauti inaniambia hivi, hiyo biashara ya karanga ndiyo itakayokufikisha mbali. Hiyo biashara ya chakula ndiyo itakayokuvusha mipaka. Maana kuna watu wanahitaji chakula cha asili, nacho utakuwa umepata maarifa. Kuna watu wanahitaji kazi unayoifanya wewe itakwenda ng'ambo ya pili. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Ninakutenga na roho za mateso. Hiyo ndio sauti nairusha kwako mchana huu. Ninakutenga na roho za mageuzi. Watu wasikufanyie mageuzi kwenye haki yako. Mimi nasema haki yako ikaamshe maisha yako. Nenda, ninakutenga na roho za upinzani. Nenda, wakisimama kwa vita na wewe, mimi nasema we hautavipigana hivyo vita, lakini Bwana atashusha network fulani itapigana vita kwa badala yako. Kuna vita vitapiganwa kwa niaba yako. Wewe hautapigana vita. Nasema hautapigana vita. Wewe saa hii anza kuyakanyaga mamipaka Ya wengine, kanyaga mipaka ya wengine. Walisema huwezi kujenga kwa sababu mshahara wako ni mdogo, wakasema huwezi kujenga kwa sababu biashara yako ni ndogo, pengine wanasema huwezi kujenga wala watoto wako hawezi kufika mbali. Mimi nasema naona anga linafunguka sasa, wewe utafika mbali. Nasema geuka, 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 anza kuyaona mambo makubwa, yaache mambo madogo, anza kuona mambo makubwa. Mashariki ina haki zako, magharibi ina haki zako, kusini ina haki zako. Nasema kuna mageuzi, kuna haki zako. Nani amezuia sauti? Nani amezuia sauti yako isifike mbali? Nani amezuia kazi yako isikupeleke mbali? Nani amezuia biashara yako isiende mbali? Mimi naituma sauti, naituma sauti. Kuna mtu Bwana ananiambia kwamba kuna vitu vyako vilikuwa vimekataliwa, kila ukivipeleka kama biashara vilikuwa vimekataliwa, lakini sasa hivi Bwana ananiambia vinaanza kuangaliwa upya, wanaanza kujilaumu, kumbe kuna jambo walikuwa wamejisahau, kumbe kuna jambo walikuwa wamesahau, kumbe mambo yako yanatakiwa, kumbe mambo yako ni ya muhimu, kumbe mambo yako ni ya baraka. Watu wengi wamekufa vifo vya aibu, lakini wewe hautakufa kifo cha aibu. Watu wengi wamekufa kwenye familia, lakini wewe hautakufa kichawi. Inua mikono, sema haleluya. Hebu kaa kidogo.
Kaa kidogo nikueleze jambo la mwisho. Sema amina. Unajua maisha, uhai wa watu huwa unaanzia kitandani. Sema amina. Mwanadamu yeyote aliye hai, uhai wake umeanzia kitandani na mwisho wake unaishia kitandani. Bwana asifiwe sana. Yaani uhai wake, mimba ilivyotungwa ni kitandani, hivyo akachomoka. Sema amina. Lakini mwingine anaugua anafia kitandani pia, kama sio hospitali basi atafia nyumbani. Lakini nataka Mungu afanye kitu cha tofauti kwa wewe uliyemfuata Mungu wa hapa. Na mimi kama nabii nataka kusema jambo la tofauti. Ni kweli uhai wako umeanzia kitandani, lakini mwisho wako utaishia kwa Yesu. Mpe Bwana makofi na vigeregere. Mwisho wako utaishia kwa Yesu. Sema amina. Sema amina. Nikawa siku moja najiuliza maswali, haleluya. Dunia ina mitazamo ambayo Mungu hahesabu kama ni sehemu. Si unaona kwamba watu tunaanzia kitandani na nini? Umepata kesi, umepata shida, umeshtakiwa, huyu kamlawiti binti huyu, sijui umelala naye, sijui umefanya hivi, hukumu zinainuka, maisha yote unafungwa kifungo cha maisha kwa sababu umelala hivi na nini. Pengine Mungu huku anaweza kusamehe, lakini wanadamu hawasamehi kabisa. Na mashtaka yote yamewekwa sehemu husika kwamba huyu anatuhumiwa kwa sababu amelala na binti wa darasa la 6, lakini kuna mwingine ametenda hilo kosa, hawakulala, walikutana kijijini, kampiga mimba, wamesimama. Yeye anashtakiwa kwa kosa gani? Kwa sababu kesi zote kisheria zimeandikwa na zikanukuliwa pale. Amempiga binti wa watu mimba, wamelala. Amefanya hivyo, sasa wengine walisimama wakatimiza kusudi. Sheria inawaacha wapi hawa? Bwana asifiwe. Ndio maana kuna vitu wanadamu wanaviona kwa sura nyingine, lakini Mungu yeye anasema ni Mungu wa rehema. Wale waliokukataa wewe, yeye anakuheshimisha kwa wengine. Punga mkono, sema Bwana Yesu, leo hii ni mageuzi. Nyota yangu haitakufa, sasa imesimama. Hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna agano. Nyota yangu itatembea kuwa nuru ya maisha. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie maisha ni hesabu. Acha wale waamini wanavyoamini, lakini unachokiamini wewe wasikibadilishe. Hujanielewa? Acha wao waamini vile wanavyoamini wao, lakini ulichoamini wewe hiki wasikibadilishe. Ninakueleza, hatuwezi wote kuwa na hesabu moja. Kila mtu lazima apite kwenye hesabu zake. Pengine we Mungu kakuokota kama Yesu kakuleta hapa utoe mahesabu kwa ajili ya Waisraeli wa ukoo wako. Sio wote tutafanana. Mimi kwetu hakuna mchungaji wala mwinjilisti wala shemasi. Kwa baba mpaka babu mpaka babu kizababu hadi bibi huko hamnaga yeyote. Lakini mimi nimekuwa mfano.
Sema amen. Na wewe lazima uwe special. Unajua Mungu ukimwamini anatafuta jambo la ukoo mzima wa watu 300 alianzishie kwako. Na huwezi kuzijua dalili. Yusufu akaota ndoto tena. Biblia inasema akaota ndoto tena. Yaani ile ya kwanza wameikataa. Wamesema haiwezekani. Wewe ni mtoto mdogo, wewe si ufai, wewe ni wa mwisho, wewe unashindaga polini unachunga, sijui hivi na hivi. Akaota ndoto tena. Na wewe si wamekupinga pinga na nini, wanakuona ufai. Wewe unaenda mpaka kwenye kazi wanakuzungusha, wanakuambia wewe hamna, njoo siku fulani, unapigwa pigwa tiktaka. Nasema wamekukataa, lakini kuna ndoto ya kung'aa nyota tena. Simama kwa miguu yako.